Yesu ndiye atushikaye mkono, amejaa pendo nyingi sana. Kwa hivyo jinsi pendo lilivyokuu, neema ilishushwa toka juu, alitufanyia wokovu mkubwa sana. Haleluya. Jinsi pendo lilivyokuu,
Neema ilishushwa toka juu,
alitufanyia
alitufanyia wokovu
kwa Kalvari. Ona jinsi pendo lilivyo kuu,
Neema ilishushwa toka juu,
alitufanyia wokovu Yesu kwa Kalvari. Hey. Jinsi pendo lilivyo kuu mno,
Neema ilishushwa toka juu,
alitufanyia
alitufanyia wokovu kwa Kalvari.
Imba rehema,
Rehema bure na neema,
samaha
nalo nalipewa,
ndipo
aliponifungua kwa Kalvari.
sifu rehema,
Rehema bure na neema,
samaha
nalo nalipewa,
ndipo
aliponifungua kwa Kalvari.
sifu rehema. Asante Yesu, rehema ya bure, samaha ndipo Yesu amejaa huruma nyingi sana na amejaa pendo nyingi mno. Ndio anatupa nafasi kila wakati kuja mbele za mtumishi wake tuweze kujengwa tena upya, maana tuko katika safari ya wokovu. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, oh kwa Kalvari, oh kwa Kalvari, oh kwa Kalvari, nisamehewa, kwa Kalvari unapona, oh kwa Kalvari, oh kwa Kalvari, kwa Kalvari, oh kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari. Pigie Bwana Yesu makofi hata kama umeketi. Ni kumshukuru Mungu, maana mateso yaliyopita pale Kalvari yalikuwa ni kumfanya kila mwanadamu aweze kuwa huru. Ndio maana akakubali aibu zile na kutemewa mate, ili leo sisi tusisumbuke tena. Ndio maana tunaimba tukimtukuza. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, hey. Kwa Kalvari tunaokolewa. Kwa Kalvari, kwa Kalvari tunasamehewa. Kwa Kalvari, hey. Kwa Kalvari, kwa Kalvari. Hallelujah. Hey. Hallelujah. Yesu ni mzuri, anafanya mambo ambayo wewe kwako unaweza chukua mepesi tu, lakini hata kufika muda kama huu ni Bwana Yesu. Tuende wapi? Ukisikia kumwambia Mungu asante kwa siku ya leo, upo huru, mwambie Bwana Yesu asante. Asante kwa wema wako Bwana. Asante Bwana Yesu kwa nguvu zako. Asante maana umejaa upendo mwingi sana. Na ni pale Kalvari tu yalikwisha yote Bwana. Ukasema imekwisha pale Kalvari. Asante Bwana. Asante hata kuwaleta wapendwa hawa. Bwana Yesu umewapa pumzi safi, pumzi ya uhai Bwana. Ukawalinda mchana mzima, tena sasa umewaleta tena chini ya hema lako mbele za mtumishi wako Bwana. Naamini hata walio njiani Bwana utawalinda, utawaleta Baba mbele za mtumishi wako, na neno lipo tayari kwa ajili ya roho zetu Bwana. Maana baada ya kufurahia maisha ya duniani, tena kuna maisha mapya kule mbinguni, ambao unasema bila utakatifu hakuna atakayeona. Na sisi tunakuita Bwana, maana nguvu zinatoka kwako Baba. Asante kwa huruma zako Bwana Yesu. Ulituita Baba tuweze kuyarithi mema duniani Bwana, alafu baadaye tuweze kuja kuwa na wewe huko juu. Asante maana wewe ni Mungu mwenye huruma Bwana. Ahadi zako ni kweli Bwana. Asante kwa nguvu zako pale Kalvari Bwana, yalikwisha. Sisi hatuna la kusema mbele zako, tunaregesha shukurani Bwana. Tumepungukiwa na utukufu, lakini hatuna Mungu mwingine wa kumuita, ni wewe peke yake Baba. Bwana Yesu, situache, tushike mkono Bwana. Tumepungukiwa na utukufu wako, lakini wewe ndiye baba yetu, tumuite nani? Mungu wa mwanzilishi. Unalinda watoto wetu Bwana, unalinda biashara zetu, unatulinda kila mahali tunapokwenda Bwana. Tunasafiri sehemu mbalimbali Baba, unatulinda Bwana. Ni kwa ajili ya damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa Kalvari Bwana. Asante Bwana, maana unafunika biashara zetu Baba, unalinda mashamba yetu Bwana Yesu, unatuhurumia kwa mambo mengi Bwana. Afya unatupatia wewe, unatulinda na magonjwa Bwana, unatufunika kwa mengi ambayo adui anatufukuza nayo Bwana, lakini pale Kalvari yalikuisha yote Baba. Asante Mungu wa mwanzilishi. Mimi sijui niseme nini mbele zako Baba, naregesha shukurani Bwana. Maneno yananikosa, maneno yananikosa ya kukwambia, lakini jina lako litukuzwe Baba, maana unaweza Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana, asante Baba. Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari, kwa Kalvari.
Ndio jambo hili tuliombee.
So we have to pray over this.
Mungu atie hofu ndani ya kila mmoja, mkubwa kwa mdogo.
God to put fear in people from the young to the old.
Watoto wetu nao wazaa na wajukuu na vitukuu,
The children we are bearing, the grandchildren and great-grandchildren.
haleluya, wapewe hofu ya Mungu.
Hallelujah. To be given the fear of God.
Mashuleni kutakuwa salama,
In schools, there will be safety.
biasharani watakuwa salama,
And in business, they will be safe.
maana kila mmoja anajihadhari kutomtenda Mungu dhambi.
Because everyone is careful not to sin against God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila mmoja anajali, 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 anajali kama anavyosema Mungu wetu.
Everyone is careful. Is careful. You are careful. You are careful. As our God says,
Msipojali wokovu mkuu namna hii,
if we do not care about such great salvation, how shall we escape?
tutaponaje? Wokovu mkuu namna hii tutaokokaje tusipojali?
Such great salvation, how shall we escape?
Basi.
That's it.
Haleluya.
Hallelujah.
Hofu hiyo ikiwa ndani ya mwanadamu kama ilivyokuwa ndani ya Ibrahim baba yetu.
If that fear is in man, as was in Abraham.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni nini? Yeye aliyenipa tena anasema nitoe.
He who gave me, again he's saying that I give. Okay.
Kwa sababu anaogopa Mungu, akawa tayari kutoa mwanawe.
Because he fears God, he was ready to sacrifice his son.
Mungu akamwambia, silengi mwanao, kondoo ndio hiyo, kondoo, kondoo.
And God told him, no, I did not intend that. There is the ram.
Ibrahim akajua kweli Mungu ni mkuu kweli, na akawa tayari kuchinja, na akawa tayari kuchinja.
Then he knew that truly God is great. And he was ready to slay the son. He was ready to slay the son.
Ni wewe Mungu umeniagiza, ndio. Haya basi.
Are you God who has commanded me? Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu akupe mwana tena umchinje?
God to give you a son, then again you slay him.
Na yeye alisema usiue,
And he said you should not kill.
tena akupe kuchinje.
And again he makes you kill.
Lakini Ibrahim akasema ni sawa.
But Abraham said it's okay.
Alipothibitisha ni Mungu amezungumza naye, kwa kule kumwogopa Mungu akasema nitafanya.
When he confirmed that it's God who was speaking to him, out of the fear he had, he said, I will do it.
Lakini Mungu hasimami kinyume na neno lake.
But God cannot go contrary to his word.
Mungu hasimami kinyume na neno lake.
God cannot go contrary to his word that he said.
Alilosema yeye, anasema atalitazama alitimize.
He said that he will hasten it to perform it.
Alisema utapona, wewe huamini Mungu.
It's you who does not believe God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi husoma hapa, anasema
So usually this, he says,
yeye aniaminie, ishara alizozifanya mimi atazifanya hata kubwa kuliko hizo.
he who believes in me, the signs that I perform, he shall do greater than this.
Anapoomba na asiwe na shaka,
When he prays and does not doubt, and he believes the things he prays
aamini kwamba yale aliyoyaomba kwamba nimeshayafanya, na awe na hakika na hilo, atafanya makubwa hata kuliko yale niliyoyafanya.
that I have done them, and he be sure about it, he will do greater things than this that I have done.
Usoma basi nikasema, oh, kumbe sisi tunakosa mengi kwa kutokuamini Bwana.
So when I read that, I say we are missing many things because of our unbelief.
Lolote mtakaloliomba nitalifanya.
When pray, I will do it.
Lolote ile madam la mapenzi ya Mungu
Whatsoever you do, provided it's of God's will, I will do.
nitalifanya. Nitalifanya lolote lile mtakaloliomba kwa jina langu, na msiwe na shaka, bali muamini ya kwamba hayo mliyaomba nimeshayatenda, yatakuwa yenu.
I will do whatsoever it is that you shall ask in my name, and you do not have doubt, but you believe that whatsoever you've prayed, I have already done, they shall be yours.
Ni nani anasema hivyo?
Who is saying that?
Mungu wetu, Bwana Yesu.
Our God, the Lord Jesus.
Sasa kitu shaka, hofu, kutokuamini, uoga ndio unazuia mema mengi haifanyiki.
So doubt and fear, not believing, fear is what hinders many things not to happen.
Pepo anakuambia utakufa kesho.
The devil tells you you'll die tomorrow.
Sasa ile shaka inafanya Mungu anasita.
Now the doubt makes God not to do it.
Mbona tena huniamini mimi?
How comes you do not believe me again?
Mbona unaogopa?
Why do you fear?
Haleluya!
Hallelujah.
Na mimi nina uwezo
And I have the power